Na mtazamaji, na kwenye ulingo wa siasa ni kuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko anayekumbwa na utata sasa atafahamu hatima yake tarehe 18 mwezi huu baada ya bunge la Senate kutenga siku hiyo kusikiza hoja ya kutaka kumwondoa mamlakani. Bunge la Senate limeamua kuchunguza shutuma dhidi yake kupitia kikao cha pamoja baada ya kiongozi wa wengi Samuel Poghisio kukosa kuwasilisha hoja ya kubuni kamati maalum ya wanachama 11 kumchunguza gavana huyo. Hatima ya aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu iliamuliwa kupitia kikao cha pamoja cha bunge hilo.
Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko sasa atafika mbele ya bunge lote la Senate katika juhudi zake za kubatilisha hoja ya bunge la kaunti ya Nairobi ya kutaka kumwondoa mamlakani.
Standing Order number 75 provides only two options for the Senate when it has to investigate the matter of a proposed removal from office by impeachment of a governor of a county. The two options are either one, by a special committee appointed by the Senate by resolution, or B, the Senate in plenary.
Kwenye kikao maalum cha Senate, pendekezo la kamati ya bunge hilo la kubuni kamati maalum ya wanachama 11 kumchunguza gavana huyo lilishindikana baada ya kiongozi wa wengi Samuel Poghisio kukosa kuwasilisha hoja ya kubuni kamati hiyo maalum ya kuchunguza swala hilo.
The majority leader, having withdrawn or otherwise abandoned the notice of motion and therefore the motion, the route of committee is therefore abandoned, and that now, and that, order, order members, and that now means that the Senate will investigate this matter in plenary.
Kwenye uamuzi wake, spika alisema kuwa tarehe 17 na tarehe 18 mwezi huu zitachapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, ambapo bunge hilo lote litasikiza na kuamua shutuma dhidi ya gavana Mike Sonko.
At its meeting held yesterday, the Senate Business Committee agreed on provisional dates for this investigation in the event that the matter was to be investigated in plenary. I therefore wish to inform you that I will be gazetting Thursday, 17th December 2020 and Friday, 18th December 2020 as the dates on which the Senate shall undertake the investigations of this matter in plenary.
Siku ya Alhamisi wiki iliyopita, jumla wanachama 88 wa bunge la kaunti ya Nairobi walipitisha hoja ya kutaka kumwondoa gavana huyo mamlakani kuhusiana na masuala mbalimbali yakiwemo ukiukaji wa sheria ya mwaka 2012 kuhusu usimamizi wa fedha za umma, ukiukaji wa katiba na matumizi mabaya ya mamlaka. Sonko amekuwa akipendelea kukabili bunge lote la Senate. Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alipoteza kazi yake kupitia kikao cha bunge lote la Senate. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.